Ukitembelea kwenye ukurasa wa Instagram wa Wema Sepetu utakuta kuna picha nyingi sana ambazo ameposti akiwa katika vazi la suit, picha ambazo kiukweli ni kali sana, lakini pia muonekano wa mavazi haya ya suti yameonekana yakimpendeza sana Wema Sepetu, na of course mwili wake pia unachangia kwa sababu sio wote ambao wakivaa mavazi haya wanaweza kupendeza. Sasa kuna picha ya mwisho ama posti ya mwisho ambayo ameiposti, halafu kwenye caption Wema Sepetu ameandika mshike huyo, huku kwa mbali ikisikika ngoma ya mpenzi wake Whozu ameyatimba remix. Unafahamu Whozu amepunguziwa adhabu, so yawezekana pia amefurahi baada ya Whozu kupunguziwa adhabu. Sasa ni picha ambayo pia inamuonyesha katika vazi la suti na kiukweli amependeza sana. Sasa baada ya kuweka posti hii nimeona watu wengi wamekuja hapa kucomment. Kwa mfano nimeona comment ya Juma Lokole, amekuja na kuandika kwa mwaka huu vazi la suti wewe ni kinara, na kumnyoshea mikono kwamba kwa huu mwaka katika mtoko wa vazi la suti Wema Sepetu amenyoosha kwelikweli. Lakini pia nimeona comment ya Martin Kadinda, ameandika kali bwana, na watu wengi hapa wanampongeza muonekano wa kiukweli amependeza sana. Sasa tuangalie comment ya Juma anaposema kwa mwaka huu vazi la suti Wema Sepetu ni kinara. Nenda kapitie posti za nyuma uangalie ambazo ameposti katika vazi hili, utaelewa kabisa kwa kile ambacho amekiandika Juma Lokole. Yawezekana kiukweli Wema tukampa tuzo kwa mwaka huu katika vazi la suti kwa sababu amependeza na amelitendea haki. Mwili wake ukiwa katika vazi la suti anaonekana poa kweli kweli. So hata kama ikitokea kuna kampuni labda inatengeneza suti na kuuza na kumfanya Wema kuwa balozi, inaonekana kampuni hiyo itafanikiwa sana kwa sababu balozi mwili wake unaruhusu, akivaa anapendeza, na bila shaka itakuwa rahisi sana kwa kampuni kuuza bidhaa. Sasa Juma Lokole amesema kwa mwaka huu Wema Sepetu ndo kinara kwenye vazi la suti. Wewe unasemaje? Ni kweli kama kuna tuzo ya kumpa mtu ambaye ametisha kwa mwaka huu kwenye vazi la suti, tumpe Wema au unaonaje? Na pengine unamshauri aendelee kukaa kwenye mavazi haya haya ya suti au ni vipi? Tuambie mtazamo wako na endelea kusalia SnS kwa taarifa nyingi zaidi.
Donald Esco Donald Mwamba.
Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SNS.